Wanadada washike huyu. Huyu ashikwe.
Ndio huyo amepotea, anapotea. Ndio.
Msiende na yeye.
Watu washikwe hao. Hao watu washikwe wenye wako na nguo hapo, wote washikwe. Hizo vitu zote ziweko kwa gari. Green Army wako wapi? Hao watu wote wako kwa gari. Shika huyo, shika huyo aweko kwa gari. Ukiangalia hapa ni Eastleigh hawkers wanauza, wanaacha makaratasi yote hapa kwa drainage system. Inafunga drainage system, inakuwa ni vigumu kwetu kufagia. Maafisa wetu wanapotaka kufagia hapa, hawkers already wameoccupy. Ukiangalia huku kote ni makaratasi. Ombi letu ni kwamba mnapofanya biashara, beba uchafu yako enda nao wapi? Nyumbani. Na pia msifunge barabara. Kama wewe ni mchuuzi, uzia kando, usiuzie kwa barabara, kwa sababu hii Jam Street imekuwa haipitiki. Jam Street, mgonjwa akigonjekea hapa atakufia kwa nyumba, kwa sababu ambulance haiwezi ingia, ukiwaka moto fire engine haiwezi ingia. Kwa sasa tumeamua tutafagia hii Jam Street kwanza ikuwe safi, ndio tumove kwa street nyingine, na ndiposa watu waweze kuwajibika. Wale ambao watakuwa kwa barabara tutakuwa tunawashika, kwa sababu mtu mmoja usivunje sheria uumize mamilioni ya watu wa Eastleigh. Kila mmoja anafaa atafute, na mimi pia siko hapa kufunga biashara ya wachuuzi wadogo. Niko hapa kuhakikisha wachuuzi mnafanya kazi, lakini kwa njia ya heshima. Lingine, wenye wale wako na maduka kwa malls juu, mnapatia wachuuzi wanakuja kuuzia hapa chini. Wacha walete wateja wanunulie huko juu. Nyinyi pia ndio mna encourage hawking hapa Eastleigh. So wacha kila mtu afanyie kwa duka yake. Kama wewe ni mchuuzi, usifunge duka ya mtu na usifunge barabara, na ukae kando ya barabara ili watu wapite, magari ziweze kupita. Si iko sawa? Si ni uchafu imejaa hapa ya makaratasi? Hii makaratasi imeletwa na wachuuzi ama ni aje? Kuanzia leo, kama wewe ni mchuuzi, ukimaliza biashara, beba uchafu yako enda nao nyumbani. Sio iko sawa hivyo?
Hiyo iko sawa.
Sawa. Kwa sababu ya hilo, naomba mturuhusu sasa msonge kando tuweze kuokota hii uchafu. Msonge. Hii tendi tulisema isikae hapa. Hii tendi tulisema isikae hapa. Funga, funga. Wewe, habari yako? Umeamua ufunge barabara yote? Wewe madam, huyu ashikwe komanda. Tafuta wanadada washike huyu. Huyu ashikwe. Huyu ni mtu mmoja ambaye amefunga barabara yote hapa. Hawezi ruhusiwa.